Yako pana neema ya kubariki watu na pana hukumu ya kuhukumu watu. Ni kama Mungu alivyomwambia Ibrahim kwamba watakaokubariki watabarikiwa, watakaokulaani watalaaniwa. Hiyo ni mandate. Nataka nizungumze na mtu siku ya leo. Nataka nizungumze kwa sababu siku ya leo ni siku ya hukumu ya adui zako ambao wamesumbua ukoo wako mzima kwa miaka na miaka na miaka. Leo ndo red line kwamba leo lazima wapatikane na kile ambacho wamekuwa wakisumbua nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bila kuyajua haya maandiko huwezi kuwa na nguvu hata ya kutamka maneno kwa sababu ya baraka zako. Kuna watu wengi ambao wanaomba rehema kila siku. Kuna watu wengine ambao hawawezi kutamka yale ambayo Mungu ameweka ndani yao, kwa sababu kama pana hukumu ndani yako lazima uitamke kwa ajili ya watu ambao wanakuzuia. Kuna watu ambao wako kwa sababu ya kukuzuia. Wako hawalali, hawafanyi jambo lolote, wakiwaza kuona kwamba unakwama. Wanataka kuona kwamba huduma yako inakufa, biashara yako inaharibika, ndoa yako inasambaratika, watoto wako wanakuwa yatima. Lakini kwa jina la Yesu, kwa ujumbe ambao nimepewa kwamba wewe utatoa moto wa kusambaratisha adui zako kwa jina la Yesu. Joshua wakati anapigana vita alimuona malaika, alimuuliza maswali mawili. Je, uko upande wetu au uko kinyume nasi? Kwa sababu kusudi la Mungu hutalizuia. Ninachotaka kujua, uko upande wangu au uko kinyume na mimi? Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Lakini nataka nijue unakubaliana na mimi au unakataa. Na kama unakataa, either uondoke au tulianzishe. Unajua walokole wanaogopa sana hii injili ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kama unakataana na mimi uondoke mbele yangu. Hutakiwi kuwa pamoja na mimi. Kama hukubaliani na kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu uondoke, ili kusudi Mungu alete watu wengine. Lakini usikae mbele ya njia yangu inayopita. Ndio maana Musa akasema tunaomba njia tupite. Hatutapita upande wa kulia wala kushoto. Tutasonga kwenda mahala tunaenda. Tutanunua maji tunywe na chakula tule. Lakini mkituzuia tutawachapa. Alisema kabisa mkituzuia lazima tuwapige tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na mtu akasema tunaomba njia kwa sababu mahala umekaa pana njia yangu. Mahala ulipo pana njia yangu. Naomba nipite. Hiyo ni kidiplomasia. Ukikataa ninakuja na njia nyingine ya kukutandika na nikuondoe nisonge mbele, kwa sababu kamwe sitarudi nyuma, sitarudi Misri, sitarudi kwenye matatizo yale, sitarudi kwenye uasherati, sitarudi kwenye uzinzi, sitarudi kwenye umaskini. Njia yangu iko hapo, either uondoke au nilianzishe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua walokole tuna vita kubwa sana. Hakuna mtu anataka uwe na hela. Amini usiamini, biashara yako inatafutwa kila siku. Watoto wako watu wanawaloga kila siku wafeli mitihani. Watu wanataka kuona kwamba watoto wako hawaoi wala hawaolewi. Lakini katika madhabahu hii nakutamkia na ninatangaza, nisikilize vizuri, katika madhabahu hii ninatangaza hakuna mchawi atasurvive kwa jina la Yesu Kristo. Hayupo hata mmoja. Nasema hayupo. Wakati wao wa kusurvive umekwisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nasema hayupo hata mmoja, hayupo hata mmoja. Hata kama ukiwa hapo umetumwa, uko hatarini, kwa sababu naona maisha yako hayana muda kwa jina la Yesu Kristo. Kayando paya terebobonda. Unakuwa na ujasiri. Nina ujasiri kwa sababu ninamjua aliyeniita. Ninajua ni nani ameniita. Yawe, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, niko ambaye niko. Kwake hakuna lisilowezekana. Akisema neno ni sheria, akitamka neno linakuwa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ninakutangazia uhuru siku ya leo. Watu wote waliobeba mchanga wa miguu yako walaaniwe. Watu wote waliochukua nguo yako wakapeleka kwa mganga wa kienyeji na walaaniwe. Watu wote ambao wameshika nywele za watoto wako wakazinyoa na walaaniwe katika jina la Yesu Kristo.
Familia yako iachiliwe, biashara yako iachiliwe, ndoa yako iachiliwe, furaha yako iachiliwe, nyota yako iachiliwe, kibali chako kiachiliwe. Oh, ya. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema hivi, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Mstari wa 7 anasema, akasema tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi itakuwa wasipokusadiki wala kusikiliza sauti ya ishara, kwanza watasikiliza sauti ya ishara ya pili. Unaposema ukoma katika kipindi kile unazungumzia mauti, ugonjwa usiokuwa na dawa. Mtu yoyote aliyekuwa akipata ukoma alikuwa anatengwa na jamii, ilikuwa hauna tiba. Siku umepata ukoma, maana yake umeaga ndugu zako wote. Ulikuwa na mke unaachana naye, watoto unaachana nao, hata kukutembelea hawakutembelei, maana yake umetengwa. Ukoma maana yake ilikuwa ni mauti, ni dhambi, mauti isiyokuwa na tiba. Leo Mungu anamwambia Musa, ingiza mkono kifuani mwako. Alipotoka ana ukoma, lakini Musa hajatengwa na Mungu, anazungumza naye. Ana ukoma, umekuwa kama theluji, na Mungu yuko pale ametulia. Oh, si kama mtani soma katika Kumbukumbu la Torati, mwenye ukoma na atengwe na jamii yake. Halafu Mungu anamwambia tena, rudisha mkono wako ndani ya kifua. Alipotoa, kumbe umekuwa mzima. Mungu anasema kama watakataa ishara ya fimbo, maana fimbo iko nje yako. Fimbo ni kipawa. Fimbo ni kipawa. Na kipawa kuna watu watakipokea na kuna watu hawatakipokea. Sio kila mtu anayeimba anakubalika. Inategemea na watu kipawa chako wamekipokeaje. Fimbo ni kipawa ambacho kinaleta chakula kwa meza. Kilikuwa kinaleta mkate kwa Moses kwa sababu alikuwa anachunga ng'ombe, kilikuwa kinafanya watoto wake wale. Kwa Mungu anaweza akatumia kipawa chako kama una akili ya kumsikiliza, kile kinacholeta chakula kinaweza kikakuinua. Ndio anasema mwenye kipawa, kipaji, mwenye karama anaketishwa na wafalme. Lakini akamwambia Mungu, si lazima kila mtu atapokea kipawa chako. Si kila mtu fimbo yako ataiona ya maana. Kuna watu wataidharau, lakini Mungu bado nina jinsi ya kushughulika nao. Kwamba hata kama watu wakikataa kipawa chako, Mungu anajua kuwaleta. Na ndio maana unatakiwa kuwa mvumilivu. Una kipawa gani Mungu amekupa? Hata kama watu hawakipokei leo, ninajua kuna siku watapokea. Usiwe na haraka. Oh, hallelujah. Mungu hawezi kukupa kipawa cha bure. Katika kipindi kile Musa alipokuwa anachunga ng'ombe, nadhani ile fimbo watu walikuwa wanakanyaga pale nyumbani. Saa nyingine akirudi watoto watacheza nayo. Atauliza asubuhi, fimbo yangu iko wapi? Mama yao anauliza, iko wapi fimbo ya baba? Hii hapa, wanamletea. Lakini hawakujua iko siku. Ya kasayata. Hawakujua iko siku fimbo ile itatumika kuleta miujiza katika Misri mbele ya wafalme. Lakini alipokuwa anachunga ilikuwa inaonekana ya kawaida. Na ndio maana baba, unaweza ukawa na kipaji nyumbani, watu wanakiona cha kawaida, hawaoni karama yako. Hata ukisema unaombea, watu wanasema unaombea nini? Wameshazoea. Mpaka watakapoona karama ile inafanya kwa watu wengine, ndipo watakaposhtuka wasema, kumbe mzee huyu yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, hii fimbo utaitupa chini, itageuka kuwa nyoka. Hiki kipawa chako kinaweza kikatenda miujiza. Hicho alichokupa Mungu, lakini hujajua jinsi ya kukaa nacho. Hicho ambacho amekupa Mungu kinaweza kikabadilisha mambo. Akasema utakapoitupa itabadilika kuwa nyoka.
Kwanza Musa mwenyewe alivyoambiwa itupe chini pokuwa nyoka, akataka kuikimbia yeye mwenyewe. Haleluya. Anataka kukimbia kipawa chake. Anasema kumbe nina potential ya namna hii, nimezunguka na kitu hiki kikubwa, anataka kukikimbia. Ninaona kuna mtu kipawa chako kinawekwa vizuri leo mpaka utashtuka, utasema ninaweza nikafanya mambo haya mimi mwenyewe, ninaweza. Maana umejizoea, hata wewe mwenyewe umejizoea, hata ukiomba umejizoea, umejiona wa kawaida. Lakini leo, ujumbe wa leo, Mungu anakuja kuonyesha kipawa chako na ujue nini umebeba kwa jina la Yesu Kristo. Na kweli ameenda kurusha nyoka, hawakuipokea. Na wenyewe wakachukua vipawa vyao vya kichawi wakafanya nini? Wakarusha. Lakini Biblia inasema fimbo ya Haruni. Tena haikusemwa ya Musa. Nisikilize, Haruni ndio alikuwa anatupa fimbo. Haruni, sio Musa. Mungu akasema, Musa, kwa sababu kipawa chako kimekuwa kikubwa, wewe utakuwa ni kama Mungu kwa nani? Kwa Farao, na ndugu yako atakuwa ni kuhani. Kwa hiyo fimbo haitaitwa tena fimbo ya itaitwa ni fimbo ya kuhani. Kwamba Mungu anaenda kukuinua zaidi, kwamba hata kipaji chako hutakitangaza wewe, kuna watakaokitangaza, kuna watakaokisema, sio wewe. Mungu amekuandalia watu wa kukusemea. Inawezekana sasa unajisemea mwenyewe. Mungu anasema wakati wa kusemewa na watu umefika. Watasema pana mtumishi wa Mungu mahala fulani, mnajua, mnaelewa. Pana mfanyabiashara sehemu, mnajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatupa fimbo zao. Inasema ile fimbo ikazimeza fimbo zao. Pap. Hakuna kipawa kitakuovershine. Hawawezi kuku-overshine. Kuna watu watataka kuimba na madoido ulionayo, lakini ukiimba wewe mafuta yanatoka kwa sababu kipawa chako kimenolewa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Musa, muujiza wa nyoka hakukubalika. Kuna watu wengine wanaombea watu mapepo yanatoka, wanasema labda mapepo yakitoka watu watakuja. No. Muda wa Mungu bado. Muda wa Mungu bado. Umeombea kiwete ametembea, unasema watu viwete watajaa kesho. Hawaji. Wametengeneza fimbo zao. Wametengeneza fimbo zao. Wewe umetoa nyoka halisi, lakini wana fimbo zao. Lakini Biblia inasema wakitengeneza kipawa chako lazima kitakuja kuwameza. Lazima wewe utang'aa. Lazima ung'ae, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Musa alitegemea kwa akipiga miracles mara ya kwanza. Na ndio maana wachungaji wengi sasa hivi wamekamatwa na hii roho ya miujiza. Hawataki hata kufundisha neno. They don't want to teach the word of God. They are after miracles. And they think that if they do miracles people will come. Watu wanaletwa na Mungu mwenyewe. Nisikilize vizuri. Usiangalie miujiza, jawa na neno. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa akihubiri ukombozi. Alikuwa na preach deliverance. Alikuwa anafundisha ukombozi. Tunafundisha, wachana na miujiza. Miujiza Mungu akifanya wacha afanye. Lakini sisi tunataka tubadilishe mioyo ya watu imwelekee Mungu, waweze kumwabudu Mungu katika neno. Ndio hilo kubwa. Zaidi kimbilia kupata neno la Mungu. Zaidi kimbilia kupata uelewa katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya neno pana miujiza ya kutosha. Oh, hallelujah. Ndio. Kanisani ndo kuna shida hiyo. Kila mtu, mtumishi wa Mungu anataka kuinuka, anataka atembee kwa miujiza. Wewe mnachelewa kufanikiwa kwa sababu gani? Unataka kukopi na kupesi. Kuwa original. Be you. Kuwa wewe. Mungu akikupa watu 10, furahi kwa sababu kwa wakati huu amekupa 10. Hata Yesu alikuwa na watu 12, alikuwa comfortable, hakuhitaji watu lazima wajae. Wakati wa kujaa ukifika, watajaa wenyewe, hautatumia nguvu. Majira ya Mungu yanajitetea menyewe. Fanya biashara unayofanya, wakati wa kutajirika ukifika utatajirika, lakini mshukuru Mungu unapata mkate wa kila siku wa watoto wako. Akamwambia wakikataa, na kila mtu aidha katika biashara lazima kuna mahala watu watakataa. Haina maana kwamba hauna Mungu. Muulize Mungu, amekataa hii, ya pili iko wapi? Iko wapi ya pili? Wamekataa hii kama ya Musa, ile ya pili ya kukubali iko wapi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, nimeanzisha huduma yangu, mbona haiendi? Iko wapi? Akaambia wakikataa hii, sasa tia mkono wako kwa kifua mbele yao. Wachana na nyoka, si wamekataa nyoka? Tia mkono kwa nini? Kwa kifua. Alipotoa akaona ukoma, aliporudisha akaona umekuwa mzima. Umenielewa? Maana yake ni nini? Mungu alikuwa anamwambia nimeweka mamlaka ya hukumu na neema ndani yako. Nimeweka mamlaka ya kuhukumu na kuwarehemu watu. Watu watakaokubaliana na wewe, uzima utaonekana ndani yao. Watakaokataana na wewe, ukoma au dhambi au ile rebellion spirit itaonekana kwao. Maana yake unaweza ukasema neno hili likawa, hata usiposema litakuwa. Na ndio maana Miriam dada yake, soma Biblia vizuri, Miriam dada yake baada ya Moses kuoa mwanamke ambaye sio Myahudi alimsema. Alimsema tena, alimsema kwa maneno mabaya sana. Kwa sababu gani? Hakutaka yule mwanamke na hakujua kwamba yule mwanamke ndo amemgeuza Moses kuwa mtumishi wa Mungu. Si lazima pia unapooa eti mke akubaliwe na ndugu. Wa ndugu zote wakimkataa unamkubali wewe, inatosha. Wacha aondoke zao. Hatuoi wake za ukoo. Mimi sijaoa mke wa mjomba na shangazi, ni wa kwangu. Wewe kama humuelewi, wewe nenda katafute wa kwako. Situambizane ukweli. Si akamsema, alipigwa na ukoma pamoja na Musa kumlilia apone, hakupona. Mungu alisema wewe umebeba hiyo, umebeba hiyo judgment, umebeba hiyo hukumu ndani yako, kwamba mtu akikataana na wewe aondoke. Asipoondoka lazima aumie, na kama hajui wataanza kujua sasa. Wale wanaokaa mbele yako ovyo ovyo, wale wanaokusema ovyo ovyo, ambao wanakuloga ovyo ovyo, umebeba hiyo judgment, lazima ianze kuonekana kwao katika jina la Yesu Kristo. Maana yake lazima nini? Wana wa Israeli watoke Misri, ikiwa kwa mapigo au kwa nyimbo, lazima watoke. Mimi lazima nifanikiwe, hakuna mtu wa kunizuia. Wewe lazima ufanikiwe, hakuna mtu wa kukuzuia. Umebeba hiyo ndani yako kwa jina la Yesu. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, wale wote waliosimama mbele yako siku ya leo, hukumu ya Mungu ikakutane nao. Si kama mtu ananielewa. Lazima watu wafike kwenye hatima zao. Ninakutangazia hatima yako kwa jina la Yesu. Ninakutangazia baraka yako kwa jina la Yesu. Ninakutangazia uponyaji wako kwa jina la Yesu. Ninakutangazia leo watoto wako wakainuliwe, kazi zako zikainuliwe, upate promotion mahala ulipo. Kama huna mtaji upate mtaji kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah.